Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto yu taabani baada ya kuzuiliwa, jambo ambalo limeweza kusababisha mlipuko mkubwa haswa kwa uongozi wake akiwa Ikulu kama rais wa Kenya. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za kutisha. Zinasema hivi, kulingana na kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba court issues fresh orders on Ebola quarantine facility. Sasa siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 6, Mahakama Kuu imeweza kumuweka Rais William Ruto na serikali yake taabani baada ya kusitisha na kuzuia tena kwa mara ya pili ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Ai! Ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Sasa unajua tuliweza kupokezwa habari kwamba serikali ya Kenya inataka kujenga kituo cha karantini cha Ebola kule Laikipia. Laikipia wakakataa na maandamano yalikuwa kila mahali. Shirika la Katiba Institute tarehe 29 mwezi jana wa 5 walienda mahakamani kupinga hayo. Mahakama ikasitisha. Sasa kesi hiyo ilikuwa isikizwe siku ya leo, siku ya Jumanne kwa mara ya pili. Sasa mahakama tena, mahakama kuu kupitia Judge Patricia Nyaundi ameweza kulipua tena na kutoa maagizo mapya kwa serikali ya Rais William Ruto, amri ambayo huwezi kuamini. Sasa wamesitisha ujenzi huo kuendelea. Kisha baadaye jaji huyu wa mahakama kuu akaagiza ndani ya siku 7 serikali ya Rais William Ruto, 1, ifanye nini? To disclose all agreements, yaani makubaliano yote kati ya serikali ya Kenya na serikali ya USA yawekwe wazi, wa Kenya wajue kwa nini wanataka kujenga kituo cha karantini cha Ebola Kenya ili kushughulikia Wamarekani ambao wameathirika na ugonjwa huo, kuleta mambo ya Ebola Kenya. Namba 2, mahakama ikaagiza negotiations ziwekwe kwa meza, yaani majadiliano yawekwe kwa meza, wa Kenya waelewe. Namba 3, approvals, yaani idhini, ruhusa zote ziwekwe kwa meza, zieleweke na Wakenya. Namba 4, risk assessments, yaani tathmini ya hatari ziwekwe kwa meza, tuelewe kwa nini. Number 5, operational protocols, yaani taratibu zile ambazo zinaenda kuendesha shughuli hii yote kwa ujumla. Mahakama imegeukia Ruto kabisa. Wametoa haya ama agizo hizi 5 ndani ya siku 7 serikali ya Ruto ijibu. Unajua iko hivi, Marekani ilikwisha toa shilingi bilioni, not milioni, quote my figures. Alright? Bilioni 1.7 kujenga kituo cha karantini cha Ebola Kenya kule Laikipia County. Na kwa kusema ukweli, kama sisi wa Kenya hatupingi kujengwa kwa Kituo cha karantini kwa sababu Mkenya anaweza kuathirika na ugonjwa wa Ebola. Hapo tuko sawa. Shida ni hii. Mbona Marekani wanajenga kituo hiki Kenya badala ya kujenga kwao washughulikie wa Marekani wenzao? Sasa ugonjwa huu uliweza kulipuka kule Kongo. Wamarekani ambao wako Kongo wameathirika na Ebola, wamefungiwa wasiende Marekani, waletwe Kenya. Wakipona ndio waruhusiwe waende kule Marekani. Mbona Wamarekani wasitafute msitu kwao wajenge kituo hiki ili kushughulikia Wamarekani wenzao ambao wameathirika na Ebola, wakisafirishwa kutoka Kongo waende kule, wanaletwa Kenya? Ndio maana hawa wakazi wa Laikipia na Wakenya kwa ujumla, viongozi wa mrengo wa upinzani wanapinga ujenzi wa karantini cha Ebola humu nchini kwa sababu wale ambao wanaenda kushughulikiwa kulingana na makubaliano kuwekwa sijui vitanda 50 ni wale ambao wa Marekani wako na Ebola kule Kongo kusafirishwa Kenya, wakipona ndio wanaweza kuruhusiwa kuenda Marekani. Uganda imefunga mipaka yao, hawataki kuona milango ikifunguliwa kuelekea DRC Congo. Rwanda imefunga, Kenya tumefungua. Na Ebola ukipatikana nayo damu kila mahali, kila mahali inatoka, macho, sijui masikio, mapua, mdomo, wapi, ndani ya siku 21 kwisha. Na watu waliweza kuandamana siku ya Jumatatu wakipinga ujenzi huo kule Laikipia. Tumetaarifiwa ya kwamba watu wawili waliweza kuaga dunia kufuatia maandamano hayo. Lakini kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na Ruto alizungumzia vyombo vya habari wakati alipokuwa kaskazini mwa Kenya. Akasema ya kwamba Marekani imekuwa ikitoa usaidizi mkubwa katika taifa letu la Kenya, na wakati wameomba mahali pa kutujengea sijui karantini hii, hatuwezi kukataa. That is where we are at the moment. Na watu wa mrengo upinzani, viongozi hawa wamepinga kwa sababu wanasema ya kwamba ni kuhatarisha maisha ya Wakenya kwa ujumla, kwa sababu Ebola ni ugonjwa ambao hauwezi kuzuiliwa ama kutibika. Ukishikwa na Ebola kwisha. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.